Usile hichi chakula, ni hatari kwa afya yako.
Mwandola, kwa nini unanizuia nisile hiki chakula?
Malkia wangu, busara haipigi kelele, inatembea kwa utulivu na heshima. Ukijua thamani ya maneno, inatakiwa ujue na thamani ya ukimya. Hivyo hicho chakula ni hatari kwa afya yako, mtoto anaweza akaharibika tumboni.
Wewe ni nani unayetoa kauli hizo katika mji wangu? Mariam, hupaswi kumsikiliza mtu yeyote yule katika mji wangu, maana mimi ndiye ninayetoa amri zote.
Mwandola, hicho unachokifanya sidhani kama upo sahihi. Wale ni ndugu zangu, mimi nawaamini sana, hawezi kunifanyia kitu chochote kibaya.
Ninayemlinda hapa ni mtoto, kwa maana yeye ndiye tabibu wetu wa baadaye, sio wewe.
Nakuja.
Suzi, naomba unisikilize kwa makini sana binti yangu. Ni sawa, nakubali wewe ni mwanangu na najivunia sana uwepo wako, lakini tafadhali tafadhali, sitaki mnishirikishe katika matatizo yenu. Lakini jambo la pili, unafahamu kwamba mimi ni baba ambaye najielewa sana. Suzi, wewe ni mke wa mtu, kwa hiyo mimi sio mwendawazimu nikupokee wewe hapa hali ya kuwa hujapewa talaka wala hujaachwa na mume wako. Kwa hiyo tafadhali, nimeongea kistaarabu sana, naomba rudi kwa mumeo.
Lakini baba, wewe hapo sichuelewa ni kitu gani? Mamake kaniambia nije huku nijisikilize.
Hebu acha ujinga bwana. Naomba uache ujinga. Hiyo hali uliokuwa nayo ndio maana jitahidi kuzungumza ile katika hali ya utaratibu. Huo uendawazimu wako ambao ulilisi kwa mama yako, nilifikiri labda umekuisha sasa hivi. Wewe umeolewa na mama yake? Umeolewa na mama yake, umeolewa na nini? Mumeo kama kujisikilizia, yeye ndo angekuleta hapa, sio wewe ujilete mwenyewe. Alafu mimi binafsi sitaki kabisa matatizo yaliyonikuta mimi yananitosha. Sitaki vita na Sailata. Sasa kwa mara ya pili, inawezekana ikawa ndo mara ya mwisho. Changanya mbarije zako, geuka kichogo chako, toa komwe lako, kwenda.
Baba, unamkataa binti yako kweli eh? Kwenye maisha ya kweli haipo sawa, haipo sawa kabisa babangu. Naomba unisaidie. Ndoa ilikuwa asali mwanzoni, sasa hivi imekuwa shubiri. Napitia mateso babangu.
Unajua wewe usijifanye una vikauli kauli au unataka kunibadilisha akili zangu mimi, wakati mimi ninachokiongea na uhakika niko sahihi. Hivi wakati unaoana na mwenzako haukuambiwa kwamba mnatakiwa mkavumiliane katika shida na raha? Sasa wewe kinachokufanya utoke katika iko kiapo uje ujilete hapo jitilishe huruma kitu gani? Iko kikombe iko, jitahidi ukinywe mwenyewe, mimi sikiwezi. Na naona endapo nitaendelea kukuambia kawaida utakuwa unielewi. Unaenda uende. Kwa hiyo hutaki kuondoka, sio? Kwani mimi nikwambia wewe uondoke? Toka wewe! Kwenda.
Baba, mimi mwenzako
Ah! Nimesema kwenda, kwenda, kwenda. Shika tangulia na mkoba wako, kwenda. Toka bana.
Haya, kwenda. Wewe mjinga ni?
Wewe sio baba yangu, wewe sio baba yangu wewe.
Ndio kwenda. Babako atamjua mama. Bomu hilo. Nikae kwa siku kuna vitu vyangu kwanza mpaka nitafute redio msikie matatizo. Mwenyewe peke yangu ndo naenda na maisha yangu. Kwanza kusikia baadaye ingekuwa salama.
Kwenye hiki kizazi cha nyoka, kama ukifuatilia sana maneno ya watu, kuyafikunyua fikunyua, kitakulamba tena, kitakulamba kama huyo mwenzio ulienda kumuona huko. Sababu ya ufikunyuku wake, anapenda sana kufikunyua fikunyua mambo ya watu. Sasa na wewe kitakulamba. Hebu kaa chini hapo kwanza, eh? Sio kazi kufuatilia fuatilia mambo ya watu. Ukiiga kunya kwa tembo, sijui mnasemaje wenyewe, utamalizia wewe mwenye, maana mnajua hizo methali zenu, mimi sijui.
Jamani, Mwandola ndio kaharibu mpango mzima. Laiti kile chakula kingeliwa kidogo tu, basi angekufa hapo hapo.
Ni kweli kabisa, ile sumu ni kali sana. Ila Mwandola hivi anajikuta nani lakini?
Tulieni. Mwandola ni mtu mdogo sana, na kila mtu ana tamanio lake hapa. Kila mtu asimamie kwenye tamanio lake. Tukiona kwenye kiza hapotei, tutampoteza hata kwenye mwanga, na ikiwezekana tutatumia nguvu ya kibinadamu, na hilo ndiyo kabali la Mwandola. Hawezi kufua dafu.
Jamani, mimi naona kama mnachelewesha hivi, maana mhuzi wa mbwa umwe ukali wa moto moto.
Ni kweli, ikiwezekana jua la kesha silione. Kafurudome nduduje.
Mume wangu, ndo nini sasa hiki? Yaani mimi nimeandaa chakula alafu unachoropoka. Unamaanisha nini? Hmm? Sina kueleza wewe. Niambie ukweli. Una mwanamke mwingine nje? Maana siku hizi huna muda na mimi kabisa. Kila muda ni mzee tano, mzee tano, mzee tano, mzee tano. Unataka kuniambia mzee tano ana thamani kubwa kuliko mimi mkeo?
Samahani sana mke wangu Nyaminzi. Mimi nadhani haya tutayaongea. Tafadhali naomba ukaniandalie chakula.
Ila tambua mimi ni mke wako halali. Kwa hicho ulichokifanya sijapenda.
Enieni?
Mama hayupo.
Ni mimi mke wako Suzi.
Suzi, mama amenifungia mlango.
Ah, basi sawa, subiri.
Wewe, nilikuambiaje? Umefuata nini hapa?
Lakini baba amenifukuza. Ameniambia nije huku.
Baba yako ana kichaa eh? Urudi huku kwa nani? Sikiliza nikwambie. Yaani hapa hutakiwi kuonekana mpaka tumalize mila na desturi zetu. Cha kukusaidia, kama unaweza, utaenda ukaa kule juu kwa Enieni. Atakapomaliza atakukuta. Hapa unatutilia kiwingu, unaweza ukaenda. Na chakula kitakufuata huko huko. Yaani hapa sitaki kukuona tena mpaka nitakapomaliza jambo langu.
Lakini mama.
Mama. Shenzi mkubwa. Mwone begi lake panda mlima Kilimanjaro. Lione kwanza. Kazi kuharibu tu mipango ya watu.
Okana baba, mimi nimeingia leo mjini, lakini tangu nilipofika mke wangu sijamkuta, hayupo. Unajua sio kaida yake, ananipa wasiwasi mkubwa sana. Unanishauri nini mshikaji wangu? Du, yaani umeizindua sana akili yangu. Sikuwa na mawazo ya kufanya hivyo. Basi acha nimcheki mama yake hapa. Asante sana.